Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, karibu ili niweze kuwapasha na kuwaelezea yale ambayo yana trend kwenye ulingo wa siasa katika taifa letu la Kenya. Number one, vijana wa Gen Z kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kumuonya Rais Ruto kuhusiana na mkutano ama rally ama tour ambayo ameweza kuipanga ya siku 7 kuelekea eneo la Mlima Kenya. Na ile ziara ya Rais Ruto itaanza mnamo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2025 na iende kwa wiki mzima. So vijana hawa wamesema kwamba hawatamsikiliza Rais Ruto kwa sababu maneno ambayo vijana hawa wameweza kutumia kama vile kubweka ni kumaanisha kwamba hawataweza kumsikiliza. Like now, nikimnukuu kijana mmoja aliweza kusema kwamba tumekukaribisha wewe, njoo ubweke ubweke kutoka juu ya magari, ukimaliza kubweka ukichoka panda gari rudi Nairobi. Does it mean are they going to listen to him? Number 2, hao vijana wameweza kumwambia Rais Ruto afanye hivi, akuje na shilingi 5,000 tano kama anataka aweze kupata umati wa wananchi ambao watamsikiliza. Kila mwenye atakuwa anamsikiliza eneo la Mlima Kenya aweze kumpea shilingi 5,000 5,000 ili tano. Number 2, Mkenya mwingine ameweza kumwambia Rais Ruto hivi, wewe njoo, kwa sababu wewe ni rais, njoo Mlima Kenya. Alafu ukija tunataka majibu kutoka kwa maswali ambayo tutakuuliza. Number 1, tunataka uweze kutuambia ni nani ambaye aliweza kuwaua vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana wakitaka haki iweze kupatikana na tuweze kumaliza ukabila, tuweze kumaliza corruption, tuweze kumaliza matumizi mabaya ya hela, tuweze kumaliza overtaxation. Wewe njoo utueleze hayo. Number 2, wewe rais njoo Mlima Kenya uweze kutueleza mbona uliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. It seems that huu mkutano ama hii rally ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya, it is going to be a defining rally stroke tour for President Ruto. Aidha itaweze kumjenga ama iweze kumbomoa kisiasa. Number 3, nimesikia kijana mwingine akisema kwamba Kikuyu kama mlikuwa mnapendana na wao alafu wakakupigia kura alafu mkosane na wao ama uwakosee hata kidogo, hawawezi wakarudi nyuma.
Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuja upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kiherehere Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 tano tano tano.
Ati Ruto wewe nakuja huku Masenitro, huku kwetu Central, kukuja kudanganya sisi. Ukikuja kutuambia sasa umekuja kudanganya sisi, kama huku unakuja sisi tujui wewe ni kitu baya. Ile kazi mzuri kuja tupongeze ni kufukuza Gachagua. Hiyo ndio ile kazi mzuri umefanya huku Masentro na kuua watoto wetu. Usikuja kutuambia utatujengea ama utatufanyia nini. Kuja utuambie nani aliua watoto. Kuja utuambie kwa nini ulifukuza Gachagua.
Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo, angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho ng'o. Kikuyu aliamua akajitolea akasema, "I want to support a Kalenjin." Not a Luo Kalenjin, not a Luo a Kalenjin, not a Kikuyu, a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100%, unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika ana ID.
Nimeona president anapanga tour of the Mount Kenya region, one week tour of the Mount Kenya region. Kitu ajui ni kwamba Mount Kenya people ni watu ambao kama mlikuwa mmependana alafu hiyo love iishe na wewe ndio uliwakosea, ni watu ambao huwa warudi nyuma. Wanaweza wakakukaribisha mkakula, mkapiga story, mkacheka, lakini ikija kwa mambo nyeti they don't give in.
And it's being predicted that is going to find empty roads, empty stadiums, Empty tents. Why? Because people of Mount Kenya, they are not going to attend. They are not going to attend. Wherever Ruto will be, they are not going to step their foot there.
Another trending story katika taifa letu la Kenya ni Rais Ruto kupigiwa kelele upande wa Naivasha kipindi ambapo alikuwa na hutubu. I think Safari Rally ilikuwa inaisha. So Rais Ruto kama baba wa taifa la Kenya akaenda kutoa hotuba ya mwisho. Lakini kipindi ambapo anazidi kuzungumza anapigiwa kelele. Kipindi ambapo anazidi kutoa hotuba yake, wananchi kutoka nyuma wanasema kwamba Ruto must go. Ni wapi ambapo rais aliweza kukosea? Anapaswa kuweza kuketi chini aweze kujiuliza maswali. Ni wapi ambapo niliweza kukosea wananchi?
In Naivasha. As a country, we cannot be more proud of the excellence with which this event has been hosted, demonstrating Kenya's unrivaled passion for motorsport and global sporting excellence. I congratulate the participants for your outstanding efforts. The number of entries this year was impressive, the competition intense, and the passion unrivaled. To the winners, congratulations on your epic achievement. This year's rally has tested every part of your capabilities and stretched you to the limit. The terrain has been punishing, with the mercurial weather conditions ranging from scorching heat to the capricious March rains, making every stretch treacherous. In surmounting these challenges, you have all demonstrated the resilience, skill, and fortitude needed to prevail in what is, without a doubt, one of the most grueling, brutal, and rugged motorsport theaters in the world. Every participant, therefore, is a veritable champion.
Story number 3 ni kuhusiana na Nyayo Stadium. Sote tunajua kwamba mnamo tarehe 23 Machi mwaka 2025 palikuwepo na ama ukipenda mechi katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo Stadium kati ya Harambee Stars na Gaboni, mahala ambapo Harambee Stars tuliweza kutwangwa. Sisi kama Wakenya tuliweza kutwangwa bao 2-1. Kabla rais hajaweza kuingia upande wa Nyayo, Wakenya walikuwa wanamuimbia Ruto must go.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Rais akakuja, kinara wa muungano wa upinzani Raila Odinga akaja, wakawatch mpira vizuri, mpira ukaisha na kila mtu akashika 50 zake na kuondoka. Lakini kipindi ambapo wananchi walikuwa wanaondoka, walipoweza kufika nje ya lango la Nyayo Stadium wakiwa kwa barabara wakielekea manyumbani, walikuwa wanamuimbia Ruto majina, walikuwa wanamuimbia Rais Ruto wimbo kama huu. Tukimalizia, ni kipi hichi ambacho Rais Ruto anaweza kafanya ili kuweza kutuliza joto la wananchi kama hili? Unaona anakataliwa kote nchini kote, tukianzia Kisii tukienda Nairobi, tukitoka Turkana tukienda Kisumu, wananchi wanamkataa. Ni kipi hichi ambacho Rais Ruto anapaswa kuweza kukifanya? Number 1, President Ruto aache mikutano mingi, aketi kwa afisi, aweze kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo aliweza kuifungua hapo kitambo inakamilika kwanza kabla hajaenda kufungua miradi mingine. Number 2, rais aache siasa za mapema. 2027 ni mbali, kwa sababu wananchi wameweza kugundua kwamba hii mikutano ambayo anazunguka sijui ni one week Nairobi, one week Mount Kenya, sijui one week nyingine Nyanza, anaenda siasa na wala haendi Maendeleo. So President Ruto should avoid the early campaign if he wants to tuliza hili joto la wananchi. If he wants to silence this noise, he should avoid the early campaigns. Akae kwa ofisi, apange kazi, kazi ipangike. Number 3, anaweza ama rais anapaswa kuweza kupunguza kitu ambacho kinaitwa unemployment. Apange kazi. Kama mwananchi aliweza kusomea teaching, apewe kazi ya teaching. Kama mwananchi aliweza kusomea marketing, apewe kazi ya marketing. Kama mwananchi aliweza kusomea journalism, apewe kazi ya journalism. Hivyo ndivyo rais atapunguza hili joto. Number 4, apunguze corruption. Ufisadi umeweza kukithiri katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ufisadi ndio umeweza kusababisha mpaka maendeleo hayamfikii mwananchi wa kawaida. So rais anapaswa keti chini amalize ufisadi. Number 4 ama number 5 na ya mwisho, rais anapaswa kupunguza ahadi za uongo. Rais anapaswa kupunguza ukora mwingi. Nitatenga, nimeweka shilingi milioni 5 kando, nitajenga, nitafanya hivi, nitapunguza ushuru, ushuru ambao hajaweza kupunguza, nitapeana ajira, nitahusisha mama mboga na vijana wa bodaboda ndani ya serikali, kitu ambacho hajaweza kukifanya. Akifanya hayo yote ambayo nimeweza kumshauri, bila shaka atatuliza joto. Na la mwisho, aache kuwateua viongozi wa kongwe kuelekea kwa kazi za serikali, na badala yake awapee vijana ambao wameweza kusoma, wako na akili freshi. Na sijaweza kusema eti kwamba wazee akili imeweza kuoza, hapana. At least unajua kuna wale wazee ambao wamekula mshahara imefika 50 years and above. Kuna vijana ambao wameweza kusoma hawajaweza kupata kazi. How do you want to empower these young youths? See you in the next video. Continue subscribing, continue sharing our contents.